Baada ya miaka 20 kwenye rap pamoja na hip hop, msanii na producer wa muziki kutokea nchini Marekani Pusha T anakuwa msanii mwingine duniani mwenye albamu iliyoshika nafasi ya kwanza kwenye chati za Billboard Hot 200. Ni albamu yake ya nne ya Pusha T ambayo inaitwa It Is Almost Dry kwenye wiki yake ya kwanza bana sokoni, ambayo imeweza kushika namba 1 kwenye Billboard Top 200, ikiwa na mauzo ya kopi 55,000 na stream asilimia 83 na mauzo ya zaidi ya kopi 90,000. So nitakutajia tu album 10 ambazo zimeweza kushika chati ya Billboard 200, na ya kwanza ni ya Pusha T ambayo inaitwa It Is Almost Dry ambayo mpaka muda huu hapa bana imeweza kuuza kopi 55,000. Ya pili ni ya Morgan Wallen ambayo inaitwa Dangerous, the double album ambayo mpaka this time bana imeweza kuuza kopi 51,000. Album ya tatu ni ya Lil Durk ambayo inaitwa 7220 imeweza kuuza kopi zaidi ya 39,000. Album ya nne ni ya Olivia Rodrigo ambayo inaitwa Soul imeweza kuuza zaidi ya kopi 36,000. Album ya tano ni ya Encanto ambayo inaitwa Soundtrack ambayo imeweza kuuza zaidi ya kopi 35,000. Albamu ya sita ni ya Doja Cat ambayo inaitwa Planet Her. Albamu hii hapa imeweza kuuza zaidi ya kopi 30,000. Albamu ya saba ni ya Drake ambayo inaitwa Certified Lover Boy ambayo imeweza kuuza kopi 30,000. Albamu nyingine ni ya Jason Aldean ambayo inaitwa Georgia imeweza kuuza kopi zaidi ya 26,000. Albamu ya tisa ni ya DS Forever, ni ya Gunna ambayo inaitwa DS Forever imeuza kopi zaidi ya 23,000 na albamu ya 10 ni ya Lil Baby inaitwa My Turn ambayo imeweza kuuza kopi zaidi ya 22,000. So kwa wasanii wetu hapa Bongo bana wameendelea kuachia album, na Harmonize ameweza kutusanua kwamba hivi karibuni anaweza kuachia album, na hawa wasanii wa hapa Tanzania ambapo wanapokuwa wanaachia album hatupati takwimu za mauzo yao na hatupati takwimu halisi za stream zao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe unahisi wanakwama wapi kuweza kuuza kopi nyingi kama ambavyo wasanii wenzetu wa Ulaya wameweza kufanya? Tumeweza kuona producer Pusha T ndani ya wiki moja ameweza kuuza kopi 53,000 za album yake. Unaweza kuona na ni kwa kiasi gani ambavyo wanafanya muziki na muziki unawalipa vilivyo. Kwa hapa Tanzania tunafeli wapi? Kutokana na wasanii wetu wengi bana wanatoa sana album, lakini mwisho wa siku tunaishia tu kuziona kwenye YouTube, hatujui kwamba zimeweza kuuza kwa kopi ngapi na msanii ameweza kufaidika vipi na album ambayo ameweza kuitoa. Niandikie kwenye comment hapo chini, wewe unahisi nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili tuweze kupata takwimu halisi za wasanii kwenye mauzo ya album zao ambazo wanaachia. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.